Mguu kwa mguu.
Nilishasema wale wote ninaowateua mimi wasifikiri ni sherehe, wanakuja kufanya kazi, na mtu ambaye nitakuwa namteua na nafikiri hawezi akafanya kazi asikubali uteuzi wangu. Na uteuzi wangu nataka tukasolve matatizo ya wananchi maskini. Wananchi wa Tanzania wanateseka, lakini sisi viongozi tunatakiwa tu play part.
Rais John Pombe Magufuli anamtafuta waziri wa madini ambaye atapambana na mashirika makubwa yenye kuhodhi madini yote ulimwenguni.
Msifikiri wapo watu wanafurahi sana. Inawezekana yakawepo mataifa hata makubwa tu yanachukia. Kwa nini Tanzania mpate hela trilioni 7 point something mjenge reli ninyi peke yenu? Why? Kwa nini Tanzania muwe na uwezo wa kununua ndege ninyi wenyewe? Kwa nini Tanzania miradi ya barabara na flyover mnaigharamia wenyewe? Why? Kwa nini Tanzania mtoe elimu bure, kitu ambacho kilikataliwa kwamba hatutaweza? Kila mwezi mnatoa bilioni 23.875 bure na idadi ya wanafunzi wanaongezeka. Kwa nini Tanzania mtoe mikopo kwa wanafunzi wa chuo kikuu kwa kutumia bilioni 483? Kwa nini bajeti ya afya ya kununulia madawa iongezeke kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269? Kwa nini mradi wa bomba la mafuta uje Tanzania haukwenda mahali pengine? Lazima katika vita ya uchumi tunatengeneza maadui, na maadui wengine mtawajua na maadui wengine hamtawajua. Lakini sisi kama taifa ni lazima tusimame imara, tuweke focus yetu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, kwa sababu hicho ndicho tulicho hapa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, kazi hizi si nyepesi, si rahisi. Ni lazima kujikana na kutoa sacrifice kwa ajili ya watu, na kila kiongozi wa Tanzania na hasa niliyemchagua ni lazima afate hili, amtangulize Mungu wake, lakini ajisacrifice kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi ambao ni wanyonge. Tukifanya hivyo nchi tutabadilisha.
Hawa ni akina De Beers ambao wanashikilia almasi yote iliyoko ulimwenguni. Hawa walimsurubu baba wa taifa, wakamsurubu Dr. Williamson pale Mwadui, wakahakikisha kiwanda chetu cha Tancut almasi kinakufa na mitambo na almasi yetu haiuziki kwa wakati huo. Wamerudi tena wakiwa na asilimia 75 ya mgodi wa almasi Mwadui. Rais wetu anamtaka waziri ajaye kupambana na madudu yanayoendeshwa na manyang'au ya ulimwengu yanayotaifisha rasilimali za Tanzania.
Bado mengi hayajafanyika na ni mengi kweli, kwa sababu wako wengine wana mashare ya kuchimba madini huko, wako wengine ni mashareholder, wako wengine wana prospectors license zao, wengine sio zao directly, lakini wanashirikiana na ndugu zao, zingine zimeandikwa kwa majina ya ndugu zao. Unapokuja kukumbushwa kwamba kuna haya mabaya kwenye eneo lako na wewe upo, uanze kufikiria kwamba hufiti. Unatakiwa wewe uyagundue kabla ya watu wengine hawajaja kuyagundua.
Na kwa kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba hakuna raha tena kwa viongozi wote watakaoteuliwa, ni ukweli kwamba anaingia katika vita.
Ndugu zangu, ninawaomba tubadilike. Sekta ya madini ikisimamiwa vizuri, nchi hii tutaondokana na umaskini. Lakini ikiwa kila mtendaji kwenye position yake akachukua majukumu yake seriously, tutasaidia shida za Watanzania wengi.
Ikiwa unapuuza mashauri unayopewa na wataalamu wa kilimo au hujishughulishi kuongeza elimu yako ya kilimo, au ikiwa unazurura tu bila kufanya kazi na kumtegemea mjomba au shangazi au prime minister kufanyie kazi, basi wewe ndugu yangu Si adui wa umasikini, wewe si adui wa ujinga, wewe si adui wa maradhi. Wewe kwa kweli ni rafiki mkuu wa maadui hao.
Mguu